Okay, ujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Leo tutakuwa na mjadala kuhusu siku ya kuabudu. Hiyo ni siku ya Sabato na siku ya Jumapili. Kwa hivyo leo hapa studioni nitakuwa na ndugu wawili hapa, mmoja anayeshiriki katika ama anayeabudu Jumapili na mwingine siku ya Sabato. So nitawakaribisha hawa wawili ili waje mahali hapa ili tuje tuzungumze pamoja. Karibuni sana. Okay, karibuni sana wapenzi.
Yes.
Karibuni sana studioni. So kabla hatujaendelea, ningependa kwanza waweze kujitambulisha. So karibu sana ndugu yangu studioni.
Asante sana. So kwa majina ninaitwa Kipng'eno Aaron Tanui na ninashiriki katika kanisa la Jumapili. Asante sana.
Karibu, karibu.
Pia watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Naitwa Koechi Bernard. Leo tumekutana sehemu hii ili tuweze kufanya mjadala wa kibiblia pamoja na ndugu zangu hapa. Kwa hivyo mnakaribishwa tunapoendelea. Karibuni.
Asanteni sana, karibuni sana. So hata pia naye mtazamaji nakukaribisha tuweze kuandamana pamoja tunapoenda kushirikiana kwa neno hili la Mungu. Kwa hivyo leo sina mengi ya kusema bali nitawachia na ndugu zangu ambaye nimewakaribisha hapa studioni ili tuje tujadiliane pamoja ili tuweze kufunzane na tujue ni siku gani ama ni lipi ama vipi twastahili kuabudu. Karibu sana. So nitaanzia ndugu yangu hapa ambaye amejitambulisha, amesema anaitwa Aaron Tanui na yeye anashiriki katika kanisa la Jumapili. So karibu sana ndugu yangu, utuelezee ni hii vipi ilienda tuko na siku mbili, tunapata wale wanaabudu Jumapili, kuna wale wanaabudu Jumamosi, na tunataka tujue ni vipi namna gani, maana wakati mwingine watu wanakuwa confused kule nje, hata na sisi wakati mwingine wengine wanaenda Jumamosi, wengine Jumapili. So karibu sana utuelezee ni mbona siku gani, mbona mkaabudu kwa Jumapili. Karibu sana.
Yeah. Asante sana na asante sana. So wapenzi watazamaji, vile mmesikia mimi nashiriki kanisa la Jumapili, na bila kupoteza muda tutaenda moja kwa moja hadi kwa maandiko ambao tutaweza kujifunza kuhusu kwa nini mimi nikaabudu Jumapili. Kuna vitu mingi ambazo nilinifanya nikaabudu Jumapili. Mara za zingine tunasikia wengine wanasema ni siku ya Jumapili, wengine ni siku ya Jumamosi. Lakini mimi kwangu mimi niliona kwamba siku ya Jumamosi si siku ya kuabudu, ila ni siku ya Jumapili. Na tunataka twende tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo na Biblia yangu ni ya Kiingereza na nitamsihi mwenzangu hapo apate kutusomea ya Kiswahili. Mathayo 28 inasema hivi kwa Kiingereza, after the Sabbath and Sunday morning. Sasa tunaambiwa kwamba tunataka kuzungumza kuhusu kufufuka kwake Yesu Kristo, ambao tunaambiwa kwamba baada ya Sabbath day ambao ni Jumamosi, Jumapili ikakuja. Na tunaambiwa nao morning was drawing. Mary Magdalene and the other Mary went to look after the tomb. Hebu nataka niombe mwenzangu atusomee kwa Kiswahili.
Kiswahili inasema Mathayo 28:1, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Hata Sabato ilipokwisha, ilipopambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalena na Maria yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
walienda kutazama kaburi.
Kaburi.
Halafu nataka tusonge 5.
Na mstari wa 5 inasema malaika akajibu akawaambia,
Sasa walipofika sasa kwenye kaburi, wakapatana na malaika.
malaika
Malaika wakawaambia nini?
akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnatafuta Yesu aliyesulubiwa.
Halafu hayupo hapa, amefufuka ama alivyosema.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Sasa tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa amesema kwamba atakapokufa atafufuka siku ya tatu. Na siku ya tatu sasa ilipambasukia siku ya Jumapili. Walipoenda kumtafuta Yesu Kristo akaambiwa kwamba amefufuka, na siku ambaye alifufuka ni siku ya Jumapili. Endelea.
Mstari wa 7, nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Nendeni upesi. Amefufuka katika wafu. Endelea.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya.
Haya, hebu tusikie hapo. Awatangulia Kwenda Galilaya. Kumaanisha tukisikia awatangulia, kumaanisha kulingana na maandiko, ukisikia amewatangulia, kumaanisha walikuwa wanastahili kwenda wote Galilaya. Alafu hapo endelea,
Ndiko mtakapomuona.
ndipo mtakapomuona.
Haya, nimekwisha waambia.
Nimekwisha waambia.
Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Aha. Aha. Wakaenda kuwapasha wanafunzi wake habari. Tukiendelea hapo, tunataka tujue ni siku gani tunastahili kufanya nini? Kuabudu. Hebu tusonge sasa 16 hapo 28.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu.
Aha, wakaenda Galilaya. Hebu sikia, alienda Galilaya mpaka mlima ule aliko
Waagiza Yesu.
waagiza Yesu. Kumaanisha hapo awali Yesu Kristo alikuwa amewaagiza wanafunzi kwamba mtaenda Galilaya. Na hatujui sasa walikuwa nataka waende Galilaya wafanye nini. Tutajua sasa walipofika Galilaya, na tusisahau kwamba tunazungumzia hiyo siku ni siku ya Jumapili.
Jumapili.
Baada ya nini? Baada ya Sabath, siku ambayo alifufuka. Alafu
Nao walipomuona wakamsujudia,
walipomwona wakamsujudia. Sasa
lakini baadhi yao waliona shaka,
waliona shaka.
Shaka.
Sasa the 11 disciples went to the hill in Galilee where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him. Walienda sasa kuabudu. Sasa ni siku ambayo ibada ilianza kwa watu wa Jumapili. Sasa Yesu alipofufuka akasema mwendeni Galili, mahali alikuwa ametuagiza twende Galilaya. Tulipofika Galilaya, yeye alipofika hapo sasa tukaanza kumwabudu. Tukaanza kumwabudu. Lakini wengine wao wakaanza kufanya nini?
wakawa na shaka.
Wakawa na shaka. Alafu
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
Hapo sasa ibada ilianza, lakini tunaambiwa sasa kuna wenye walikuwa na shaka. Sasa hatujui hao wenye walipata shaka walienda kuabudu Yesu wakati gani na siku gani. Sasa hatuwezi jua. Sasa pengine kwangu mimi ninaona kwamba wenye waliona shaka ni wenye walienda kuabudu siku ya Sabato, au wanasema siku ya saba ya wiki. Lakini siku ambayo Yesu tunastahili kuabudu, tunamwabudu yeye baada ya kutoka kwenye kaburi. Alipotoka kaburi sasa ndio siku ambayo tulianza kuabudu. Hapo sasa nimewafunulia tu kwa ufupi kwa nini sisi tukaabudu siku ya Jumapili. Asante sana.
So hapo asante sana ndugu yangu kwa kutoa ama kuelezea maoni yako ama msimamo wako wa kuabudu siku ya Jumapili. Sasa tunaenda tena nimpatie ndugu yangu Bernard ambaye yuko mahali hapa, ambaye yeye ni anaabudu siku ya Jumamosi. Hiyo inaitwa Sabbath Day. So karibu sana ndugu yangu, uweze kuwaelezea wasikilizaji. Kumbukeni kwamba kuna wale watu wanatufuata na tena wamefungua Biblia zao, wanataka kujua ni siku gani ama ni nini twastahili tutapaswa kufanya. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana wale wanaotutazama. Kama nilivyotangulia kusema, naitwa Koech Bernard, na siku ya leo kama tulivyosema ni kwamba tumekuwa na mjadala wa kujifunza, je, ni siku gani sahihi ya ibada? Na kama unavyoangalia katika meza, tumeleta Biblia ili kwamba tuweze kutoa ushahidi wote ndani wa Biblia. Ninamshukuru mwalimu wa kwanza ambaye amefundisha, ingawa hajatoa kwa andiko ni wapi siku ya ibada kabadilishwa, hajatoa andiko. Kwa hivyo ningependa pia kufundisha na pia kutoa katika maandiko ya kwamba Sabato ni lini, na ninafurahia kwa sababu amekubali Sabato ni Jumamosi, lakini hajaeleza ni wapi kabadilishwa. Kwa hivyo hiyo tutaenda kuona kama ilibadilishwa, pia tutasoma kwa maandiko. Kwa hivyo ningependa tuanze na kitabu cha Mwanzo ama Genesis chapter number 2 verses number 1. Yaani Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza, na nitasoma. Na inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake. Kwa hivyo unaposoma Mwanzo 2 inatuambia kwamba Mungu alifanya kazi ya uumbaji siku 6, lakini siku ya saba akapumzika. Wacha tuseme ya kwamba hatujui siku ya saba ni siku gani, alafu tuweze kuuliza maandiko ya kwamba Mungu alifanya kazi siku 6, ya saba akapumzika. Na katika hiyo siku ya saba kuna vitu vitatu Mungu alifanya. Ya kwanza, ukisoma mstari wa 3, alibariki. Ya pili alistarehe, na ya tatu akatakasa. Kwa hivyo Mungu hajabariki siku ya kwanza, hata ya pili na ya tatu. Hajastarehe kwa siku ya kwanza ama ya pili, ya tatu, lakini ni siku moja tu. Swali tunauliza Biblia ni siku gani? Je, ni Jumatatu, ni Jumanne, ni Jumapili ama ni Jumamosi? Kwa hivyo tunaenda kusoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka mstari wake wa 20 ama sura ya 20 mstari wake ni wa 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wake ni wa 8. Inasema hivi kwa Kiswahili: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akatakasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 20 verses 8.
Hiyo ni kitabu gani?
Exodus chapter 20 inaongea kuhusu amri 10 ya Mungu. Inaongea kuhusu amri 10 ya Mungu. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato. Kwa hivyo kama tutaachana na siku ya Sabato, inamaanisha tumepiga teke amri ya Mungu. Inamaanisha hatusikii amri ya Mungu. Ama huenda tunashika amri 9 na tunaachana na moja. Wakristo wanaweza kuwa wanaheshimu baba na mama, lakini wanavunja ya nne. Kwa hivyo tunatafuta hii amri ya nne ambayo tunaambiwa Mungu mwenyewe aliandika katika chanda cha mkono wake. Kwa hivyo swali tunauliza, siku ya Sabato ni siku gani? Kwa sababu tumejua Mungu alifanya kazi siku 6 akastarehe siku ya saba. Tukajua katika amri ya nne ametuagiza tuikumbuke. Kwa nini Mungu alisema ikumbuke? Alijua itasahaulika. Kwa nini kwa hiyo amri ingine 9 hajaanza na jina ikumbuke? Alijua kwamba shetani atatumia amri ya nne ambayo inamtangaza Mungu ni nani kudanganya watu. Kwa hivyo tunauliza Biblia, hii siku ya Sabato ni siku gani? Kitabu cha Marko 15:42. Marko 15:42 inaongea kuhusu kukufa, kusulubishwa kwa Yesu na pia kuzikwa katika siku hiyo. 42 inasema hata ikisha kuwa jioni. Hii ni jioni ya wakati nataka tujue kwamba Yesu alisulubishwa saa 3 asubuhi na kukakuwa na giza kuanzia saa 6 ya mchana mpaka saa 9 ya mchana Yesu akaaga dunia. Sasa ilipokuwa jioni, Biblia ina rekodi. Kwa sababu hiyo ni maandalio siku kabla ya Sabato. Kumbe hiyo siku ambayo Yesu alisulubishwa inaitwa siku ya maandalio, ama ukipenda siku iliyo kabla ya Sabato. Kwa hivyo kabla ya sisi kufikia siku ya Sabato, tuko na siku inaitwa maandalio, ama kwa Kiingereza preparation day. Kumaanisha maandalio. Kwa nini inaitwa maandalio? Watu walikuwa wanajiandaa kwa sababu ya Sabato ambayo iko mbele yao. Na wacha tutoe ushahidi mwingine. Tutoe ushahidi mwingine. Ninaenda katika ile kitabu ambayo mwalimu wa kwanza alikuwa ametoa, kitabu cha Mathayo 28, hiyo kitabu tu ambacho alikisoma, tena ile mstari ambacho alianzia ambayo inaitwa 28 verse 1, na ningependa hata kusoma ile Biblia ambayo alisema ni Good News aliisoma. Tutasoma Good News na tusome Kiswahili. Kwa hivyo unaposoma Mathayo 28, kwa sababu leo tumesema tutatumia maandiko Kuthibitisha siku ya ibada ni gani. Kiswahili inasema hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Kumbe sabato ikiisha, tunaenda siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo kumaanisha baada ya sabato tunaenda siku ya kwanza ya juma, na ningependa asome pia naye mstari wa kwanza hapo.
Kwa Kiingereza inasema, after the Sabbath, a Sunday morning was dawning.
Inasema baada ya sabato. Kwa hivyo Biblia imeweka wazi na ninafurahia kwa sababu mwalimu wa kwanza hakukataa ya kwamba sabato ni Jumamosi, hajakataa. Yeye tu alisema ilikuja ikabadilishwa. Tutakuja kwa kipindi cha pili atueleze ilibadilishwa wapi na lini na nani. Lakini tuko hapa kuona siku ya sabato ni lini. Kwa hivyo baada ya sabato ikipambazuka siku ya kwanza ya juma ambayo tumeambiwa ni Jumapili. Tunaenda kitabu cha Luka. Tunaenda kitabu cha Luka sura ya 24, Luka 24 kuanzia 50 mpaka 56. 23, samahani sana. 23 50 mpaka 54. Tumesema Luka 23 50 mpaka 56. Mpaka 56. Asante. Na nitasoma. Inasema bado Luka anazungumzia kukufa ama kusulubishwa, kukufa na kuzikwa kwa Yesu. Bado anazungumzia hiyo hadithi. Inasema mstari wa 50, na tazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema na mwenye haki. Hapa tunaona mtu anaitwa Joseph of Arimathea. Tumeambiwa alikuwa ni mtu mwema, tena alikuwa ni mtu wa baraza. Baraza gani? Watu walikuwa wamefanya maandamano, wakasema ya kwamba hatutaki Yesu, tunataka Barnaba afunguliwe, Yesu afungwe. Kwa hivyo hiyo maandamano ilipochacha, kuna mtu anaitwa Pilato. Pilato akatafuta baraza. Akatafuta baraza ya watu wachache wazungumzie hiyo maandamano itakomeshwa aje. Kwa hivyo mmoja wale ambao waliitwa katika baraza anaitwa Joseph of Arimathea. Kwa hivyo watu katika baraza walikuwa wanaambiana, watu wanafanya maandamano, wanasema Yesu alisulubishwe, wanasema Barnaba afunguliwe. Nyinyi kama wanabaraza mnaonelea aje? Watu wote katika baraza wakasupport ya kwamba Yesu asulubishwe, Barnaba afunguliwe. Ni mtu mmoja tu aliyekataa, anaitwa Joseph of Arimathea ama Yusufu kutoka Arimathea. Yusufu alisimama akauliza swali, kwa nini mnamsulubisha Yesu na hana makosa? Wanabaraza wakasema, kwa kweli hana makosa, lakini tunataka kufuata kile ambacho watu wanasema, tusije tukachapwa na watu. Kwa hivyo wanabaraza walikubaliana na watu ya kwamba Yesu asulubishwe ingawa hana makosa. Lakini ni mtu mmoja peke yake alisimama na ukweli, anaitwa Joseph. Walikuwa kwa kamiti, akasimama peke yake. Biblia inaendelea kusema mstari wa 51, wala hakukubali shauri na tendo lao. Kumbe Biblia inasema hakukubali shauri la wanabaraza ama ile ambao walitenda. Nani mtu wa Arimathea, mji mmoja wa Uyahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mstari wa 52, mtu huyo alikwenda kwa Pilato. Kumbe baada ya Joseph kushindwa katika baraza, Yesu akasulubishwa saa 3, saa 6 kukawa na giza, saa 9 Yesu akaaga dunia. Sasa ilipofika jioni, Pilato akaona Yesu amekufa msalabani. Kwa hivyo Yusufu akaenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Kumbe alienda kumwambia Pilato, Yesu amekufa, ninaomba mniruhusu niende nitoe mwili nizike. Mstari wa 53. 53. Akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha. Kwa hivyo alipopewa nafasi, akaenda akautoa mwili wa Yesu msalabani, akauzinga na sanda ya kitani, yani akafungafunga mwili wa Yesu na kitambaa cheupe, akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani. Mstari wa 54, na ningependa unisomee kwa Kiingereza, Luke 23:54. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia. Kumbe hiyo siku ambayo Yesu amesulubishwa saa 3, hiyo siku ambayo kumekuwa na giza saa 6, hiyo siku ambayo Yesu amekufa saa 9, hiyo siku ambayo Pilato ameenda kuomba mwili wa Yesu, hiyo siku ambayo Yusufu ametoa mwili msalabani akaenda akauzika, hiyo siku inaitwa, ilikuwa ni siku ya maandalio, Na Sabato ikaanza kuingia. Tutasoma Kiingereza inasema 23:54.
Luke 23:54 inasema ya kwamba and it was Friday
Kiingereza inasema, naam. Kumbe hiyo siku ambayo Yesu amesulubishwa, Biblia inasema it was Friday.
and the Sabbath was about to begin.
Kumbe baada ya Friday tunaenda Sabbath. Na baada ya Friday, baada ya Sabbath tunaenda Sunday, kama vile nitataka urudie Matthew 28 verses 1.
Matthew 28.
Tulikuwa tumesoma lakini tutarudia. Tumesoma hapa ya kwamba it was Friday after the Sabbath.
After the Sabbath, a Sunday morning was dawning.
Waachia pale. Kwa hivyo Luka ametuambia it was Friday and the Sabbath was about to begin. Mathayo anatuambia after the Sabbath a Sunday morning was dawning. Kwa hivyo tunaweza panga hii siku. Kuna Friday, kuna Sabbath na kuna Sunday. Kwa hivyo tumeona siku tatu imetajwa. Siku ya kwanza imetajwa, inaitwa siku ambayo Yesu alisulubishwa, ambayo Biblia imesema ni siku ya maandalio, ambayo pia imesema ilikuwa ni siku ya Friday. Ndio maana Wakristo wengi duniani wako na ibada inaitwa Good Friday, siku ya mwezi wa April. Kwa nini wako na hiyo ibada? Kwa sababu Wakristo hao wengi, tena wao wengi ni wa Jumapili, wanasema ya kwamba Yesu alikufa na akafanya nini, na watakuwa na Easter Monday baada ya kuwa na Good Friday. Kwa hivyo Sabbath Yesu hakufufuka, hiyo ilikuwa ni siku ya ibada. Na Sunday tunaona Yesu amefufuka. Labda tutoe ushahidi kidogo ninapomalizia, alafu nimpishe mwalimu tena afundishe kwa dakika chache kabla tuende kwa maswali. Tunaenda kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ya 16. Marko 16 mstari wake ni wa pili. Kiingereza pia nitataka tusomewe, ninasoma Kiswahili kwanza. Inasema at verse 2, 16 verses 2 Mark. Inasema hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Kwa hivyo tunaambiwa hawa wanawake, inaendelea kusema wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Kumbe kuna wanawake walienda kumuona Yesu kaburini, lakini walipokuwa wanatembea walikuwa wanajiuliza swali, sasa tukifika kwa kaburi nani atasukuma jiwe? Lakini hawakujua kwamba Yesu amefanya nini, amefufuka. Walikuwa tu wanaenda wakiulizana maswali, lakini Biblia inasema ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Ndio maana nimetaka tusome kitabu cha Kiingereza pia, ama Good News ukipenda, hiyo kitabu cha Marko 16:2 ambayo inasema nini? 2 Marko,
16:2 inasema very early Sunday morning, very early on Sunday morning
soma vizuri. Kwa hivyo Biblia inasema very early on Sunday morning,
at sunrise,
waachia hata pale. Kiswahili inasema hata siku ya kwanza ya juma. Kiingereza inasema early on Sunday morning. Kwa hivyo watazamaji, bila ubishi, Biblia inasema ya kwamba kumbe siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Kwa hivyo hatuwezi sema Monday ni siku ya kwanza. Ukisema hivyo, hiyo utakuwa umetumia akili zako, kwa sababu haijaandikwa kwa Biblia kwa jinsi hiyo. Labda nitoe ushahidi wa tatu. Tumetoa ushahidi wa kwanza Mathayo 28 inasema after the Sabbath Sunday morning. Hiyo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili Marko 16:2. Ushahidi wa tatu kitabu cha Yohana. Ushahidi wa tatu, Yohana 20:1. Ushahidi wa tatu John chapter 20 verses number 1. Tutasoma Kiingereza. Ninaanza na Kiswahili, inasema hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Kumbe ule Mary Magdalene na ule Mary mwingine na Salome walikuwa watatu, wamama watatu. Walipofika kaburini wakapata, walikuwa wanatembea njiani wakijiuliza ni nani atakayeenda kusukuma jiwe, lakini walipofika kaburini, Biblia inatuambia walipata tayari jiwe limekwisha kuviringishwa na Yesu amekwisha kufufuka. Lakini tulikuwa hapo juu, ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Kitabu cha Kiingereza inasema.
early on Sunday morning,
Kwa hivyo hiyo ni ushahidi wa tatu tumetoa kwa Biblia, inasema kumbe siku ya kwanza ya juma. Endelea.
early on Sunday morning, while it was still dark, Mary Magdalene Went to the tomb and saw that the stone had been taken away from the entrance.
Yes. Yes. Wachia pale. Kwa hivyo it was very early on Sunday morning.
Morning, Sunday morning.
Na Biblia ya Kiswahili imesema siku ya kwanza ya juma, na King James inasema very early on the first day of the week. Na hata kwa Biblia ya kilugha ya kwako mtazamaji unaweza kusoma, inasema ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Ushahidi wa nne, kitabu cha Luka 24:1. Hiyo ni ushahidi wa nne ninatoa kuonyesha kwamba Juma 24:1.
20,
Ushahidi wa nne hiyo ninatoa ushahidi utasoma pia hapo, inaonyesha kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Inasema hivi, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Unajua hawa ni waandishi wanne. Mathayo anaandika yake, Marko anaandika yake, Luka anaandika zake, Yohana anaandika zake, lakini waandishi hawa wanne wanasema kitu kimoja: Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Kama tutapinga hiyo, tunapinga Marko, tunapinga Luka, tunapinga Yohana na tunapinga huyo mwingine. Kwa sababu gani? Wale waandishi wa Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu walipokuwa wakiandika. Sijui kama umefika pale.
24,
Verses 1 Luke.
Luke 24 verse 1, it says, very early on Sunday morning,
Inasema, Kiswahili inasema hata siku ya kwanza ya juma wanawake wale walikwenda kaburini,
the woman went to the tomb carrying the spices they had prepared.
they had prepared, waliyapeleka manukato waliokuwa wameweka tayari. Kwa hivyo hiyo ni ushahidi wa nne kuonyesha ya kwamba Sabato ni Jumamosi. Kwa hivyo nitaachia hapo, alafu nikirudi sehemu ya pili nitaendelea kuona kama Sabato ilibadilishwa ama bado iko. Kwa hivyo nitamrudishia yule ambaye anatuelekeza aweze kumpa mwalimu wa kwanza pia aendelee kutufundisha ni wapi kabadilishwa, kama Sabato zamani tumejua ni Jumamosi. Karibu Chama.
Okay, asante sana. Asante sana ndugu yangu kwa kutueleza hisia zako, na umeelezea wasikilizaji, umewaelezea pia pamoja na watazamaji. Sasa bado umeelezea na nataka nimrudishie ndugu yangu kama kulingana na vile umeelezea, kama ako na jambo la kuliongeza ama kwa namna gani, ili baadaye tena nikurudishie, ili baadaye twende sehemu za maswali. Karibu sana ndugu yangu, kama bado uko na jambo yote baada ya ndugu yangu hapa kuelezea, baada ya Ben kuelezea kuhusu siku yake. Je, wewe labda umepata jambo lolote lile ambalo unaweza kuona kwamba unaweza kusema je, ni kama kweli unakubaliana kwamba Jumamosi ni siku ya Sabato? Na je, Jumapili umesema Jumapili unaabudu, na je Jumapili kama unaabudu siku ya Jumapili ni siku ya Sabato ama mnaita nini? Karibu sana.
Asante sana. Asante sana mwenzangu wa Sabato, mtu wa Jumamosi, kwa mafunzo ambao umepata kutufunza. Lakini kwa maongezi yako kuna kitu ambao sijapata kuelewa. Kwa sababu tulikuwa tunataka tujue ni siku gani siku ya kuabudu. Kwa sababu venye umeelezea kwamba Yesu alipumzika siku ya saba. Mimi venye mimi nasikia ni Yesu alipumzika kwa kazi ambayo alikuwa amefanya. Lakini nilikuwa nataka nijue siku ya kuabudu. Siku ya kuabudu ambayo sisi tunamwabudu Mungu wetu, Muumba wetu. Tunastahili kuabudu siku gani? Kwa sababu tukiongea kuhusu masiku tunaambiwa siku ya kwanza Yesu alianza kuumba mbingu. Baada ya hiyo akaumba venye tu alipanga. Kuna siku ya kwanza kuna vitu ambayo Yesu Kristo aliumba. Siku ya pili kuna vitu ambao ni halisi ambayo Yesu Kristo aliumba. Siku ya tatu mpaka siku ya tuseme siku ya sita akaumba mwanadamu.
Akaumba mwanadamu.
Sasa hiyo wiki ya Yesu ilipoisha, ile wiki ingine ikianza, ni nini iliendelea? Kama tunafuata kwamba Yesu alipumzika siku ya saba, na sisi kama wanadamu, Yesu alishatangulia kuumba ulimwengu, alishatangulia kuumba. Sasa itakuwa tu ni kazi yetu. Sasa siku ya kuabudu tunaona sasa alipokufa sasa siku ya saba, alipokufa siku Friday, Akafufuka sasa Sunday. Sasa tukaanza kumwabudu yeye. Sasa mpango ya kazi zetu zinaanza baada ya Yesu kufufuka, na tunachukua tu siku ya saba kuanzia siku Yesu baada ya kufanya kazi yetu mpaka siku ambayo alifufuka, ndio tunafanya kazi, ndio tunaabudu. Kwa sababu hapa amesema alipofufuka tukaanza kumwabudu yeye. Lakini mimi nafikiria siku ya Sabato ni siku ya kupumzika tu.
Okay, yeah. Asante sana. Hiyo naona ni kama umeelekeza direct ajibu swali, so napatia hiyo nafasi pia aweze kuelezea vile umemuuliza.
Asante. Kwa hivyo pia tunaendelea kujifundisha, na ni kwamba mwalimu wa kwanza namshukuru kwa sababu amekubali ya kwamba Jumamosi kwanza ni Sabato. Hiyo ninakiri ya kwamba sijadanganya, anakubali ni hivyo. Ya pili ni kwamba anakubali Yesu alifufuka Jumapili. Lakini jambo ambalo linashangaza ni kwamba ijapokuwa Yesu alifufuka Jumapili, hakuna andiko inasema sasa watu waabudu Jumapili, na kama ulivyomsikia hajatoa andiko hata mmoja. Ni maneno tu ameeleza, lakini leo tulitaka kutoa kwa Biblia ni wapi kama Yesu alifufuka Jumapili, sasa tufanye ibada Jumapili. Kwa hivyo hiyo ni fungu nitakupea baadaye nikimaliza, shikilia tu.
Nataka nikukatiza hapo.
Ehe.
Umesema sijataja andiko ya siku ya kuabudu. Nataka nikurejeshe 28 mstari wa 16.
Aha. Naam.
Inasema 11 disciples went to the hill in Galilee where Jesus had told them. Where Jesus had told them,
Told them.
Mhm.
yes, to go. When they saw him, they worshipped him. Hapo sasa ndio mahali ibada ilianza. They worshipped him. Na siku ilikuwa siku ya kwanza ya siku. Sasa hatukuelezwa siku ya kwanza sasa walistahili kufanya kazi gani, lakini walianza kumwabudu yeye. Sasa hiyo ndio siku ambayo sisi tunaabudu.
Asante. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba wanafunzi wako wanamwabudu Yesu Jumapili peke yake. Wacha nikupe ushahidi. Marko 14:33. Yaani ni kukosoa ya kwamba wanafunzi walikuwa wanamsujudia Yesu kila siku.
Marko
Marko 14:33. 14:33.
14:33.
Yes. Sio Marko, samahani, Mathayo. Mathayo 14:33. Mathayo 14:33, sio Marko. Inasema Yesu alikuwa ameenda kuhubiri tu. Inasema nao waliokwamo ndani ya chombo. Nadhani unakumbuka hadithi ambapo wanafunzi walikuwa ndani ya chombo, alafu kukakuwa na mawimbi na ndio Petero baadaye akatembea juu ya maji. Inasema nao waliokwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Kwa hivyo tunaona hata tunaweza kutoa mafungu mengi kuonyesha Yesu hakuwa anaabudiwa Jumapili peke, ama sio hata hakuwa anasujudiwa. Kusujudu ni kufanya nini? Ni kupigiwa magoti, wakamwabudu. Hiyo ndio kusujudu. Kwa hivyo si